Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Shilole. Shilole bwana, na yeye ameweza kumjibu Esha Buheti baada ya Esha Buheti bwana kuwa amekuja na kumwambia Shilole kwamba ehehe, yani unataka unavyotaka na kataa. Anasema nunua na kipaji changu Mungu alichonipa basi. Sasa Esha Buheti baada ya kuwa amesema hivyo kwamba Shilole kila anachokitaka Esha Buheti kimpata anakataa. Esha Buheti anasema kama Shilole kweli yeye ni mjuzi na ni mtaalamu wa kununua matuzo na mavitu mengine, basi Esha Buheti anasema nunua na kipaji changu Mungu alichonipa basi, kama kweli wewe ni mjuzi wa kununua hivi vitu.
Una nini cha kubimbi? Ha! Wakuogopwa ni Mungu tu. Una nini cha kubimbi? Ha! Wakuogopwa ni Mungu tu.
Sasa baada ya Esha kuwa amesema hivyo hapa bwana Shilole amekuja na kumjibu Esha Buheti kwa kumwambia kwamba una nini chagulaga mwenye shepu ya kibabu wewe, una nini chagulaga mwenye shepu ya kibabu wewe, toa filter waone uso wako ulivyoungua na mikorogo. Huyo ni Shilole amemjibu Esha Buheti. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Esha Buheti ana roho mbaya kiukweli, ya kwenda zake huko. Akaja akasema yani ni mnafiki, alafu alivyopigiwa simu na Oscar akaruka futi 100 du. So Shilole anasema una nini chagulaga mwenye shepu ya kibabu, toa filter watu waone ulivyoungua uso na mikorogo. Juma Lokole akaja akasema kwamba mkesha umenoga jamani, amkeni. Shishi kasema shepu kama kadondokea kadondoka na mwali chooni. Anasema kwamba jamani, mimi nipo huku. Anasema kwamba mkiona kijembe huko nitumieni post. Huyu akaja akasema kwamba bora tumepata pa kupotezea muda, bora tumepata pa kupotezea muda maana wachawi ni wengi usiku. Leo ukabwi mtu na kesha Insta. Huyu akaja akasema pia kwamba Shilole ana msema mwenzie kuhusu shepu yake, yeye mbona ipo kama ya mauzinde aliyekatwa masikio. Huyu akaja akasema kwamba ni uongo, Esha ana rangi ya asili, yeye ndio ana sura mpya, miguu ya zamani. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nimemuona live Esha Buheti ana sura nzuri sana, halafu bila filter. Kuhusu shape wote hali ni mbaya, Shilole ni kama kabati la milango minne. Akaja akasema pia kwamba Allah tujalie mwisho mwema, wote tuseme amin. Akaja akasema yeye mbona ana kilo 200 katoto kama anasema eti kama katoto ka kifaru. Akaja akasema pia kwamba mbona kama Shishi kajitukana mwenyewe. Akaja akasema pia kwamba pumzi hizi bwana zinatupa jeuri sana. Mwenyezi Mungu awapatanishe. Kwa sababu kwamba nyie raha ya hivi watoto raha na hivi watoto wamelala kukesha tu. Tunaunganisha saa 11 asubuhi, kwamba tunaunganisha saa 11 asubuhi kuandaa utalala kesho. Akaja akasema kwamba Shishi naye ana shepu gani naye? Mtumbo kaa ana eti mtumbo kaa anajisaidia umo umo. Yakaja akasema kwamba Juma yupo upande wa Shilole maana wanapewa vyakula vya bure. Yakaja akasema nyani haoni kundule, Shilole anamtukana Esha. Yakaja akasema kwamba Shilole hawezi shindana na Esha, ndio maana anajishtukia kupika hajui. Yakaja akasema kwamba vita ya pesa haijawaigi kuwa ndogo. Mwenyezi Mungu awasaidie wote wapate busara. Yakaja akasema pia kwamba anauza popcorn jamani. Yakaja akasema pia kwamba kama umesali like hapa kwa sababu kwamba leo kulala labda TANESCO waamue. Yakaja akasema pia kwamba hiyo shape ya Shishi kama kiazi kitamu.
Alafu Esha mbona hajaungua na mkorogo? Juzi alikuwa home Tanga, mbona yupo soft tu jamani, Shilole bwana. Yakaja akasema pia kwamba sasa hawa wakipatanishwa haya maneno watayamezea tena, watayameza tena jamani, kuna faida ya kuongea ukabakisha watu wazima hovyo hawa. Yakaja akasema kwamba afu sasa hivi kaanza kumpaka na mwanaume wake. Yakaja akasema kwamba hizi jeuri zote ni kwa sababu pumzi inatoka wala hana maradhi yanayomfanya kwa muda huu kuwa hospitali. Angelikuwa muda huu yupo hospitali, yote haya asingeweza kumkashifu mwenzie hivi. Hizi pumzi zinatupa kiburi sana aisee. Allah tujalie waweze kupatana. Haya maisha haya ya sasa tunaishi ni kidogo sana. Ni vizuri watu wakaishi kwa upendo bila ugomvi wowote ule. Of course, kama maisha ya sasa ni maisha mafupi. Kwa hiyo ni bora watu tukaishi salama. Huyu akaja akasema kwamba ukweli nyani haoni kundule, shepu lake kama nguruwe mzazi alioni. Yakaja akasema pia kwamba uso wa mkorogo nani? Si wewe Shishi ambaye hujiamini, wateja wako wakitaka picha na wewe sharti wawe na iPhone, alafu wamsema Esha Buheti atoe filter nyoo. Okay, kumbe Shilole bwana kumpiga picha naye mpaka uwe na iPhone. Kwa sababu kwamba kwa hiyo sisi wa Infinix ukienda kula kwake hakuna kupiga picha. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa Buheti na Shilole nani ana umbo baya? Anasema kwamba kweli nyani haoni kundule. Huyu akaja akasema pia kwamba Esha anaanzaga alafu anajifanya yeye mwema. Nakupenda sana Shilole, una chakula kitamu hakina mafuta mengi, customer care ni nzuri. Yakaja akasema kwamba shepu ya kambale namba 9 ilokomaa. Yakaja akasema kwamba sasa mbona shepu hawachekani? Maana wote ni michuzi tia kwamba ni tia mchuzi, tia mchuzi pangu pakavu.